Ribo bobosika. Hakuna kitu chema wewe unakifanya kinaendelea. Mkalishe tu. Hakuna kitu chema. Mamangu uliovaa kilemba huyu hapa, kuna kitu anataka kipite. Huyu mama yangu anajaribu kufanya hiki hiki. Naona kuna mtu anatangulia kuna kila kitu anachokifanya. Ribosa rebo bobo sheke rebo bosika. Huyo mtu anayetangulia kuna kila kitu anachokifanya ndo haruhusiwi kukaa kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, baraka ni baraka. Naachilia hii nguvu ya Mungu kwa binti huyo. Haya, wewe ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Sikiliza nikwambie, sitosaza jiwe juu ya jiwe, kwa sababu baraka ni kitu muhimu kwa Wanaglory, na sitoacha kuombea baraka. Huyu mama anafanya pambana kwelikweli, anazuiliwa zuiliwa. Nisogezee pembeni, sogezee pembeni, sogezee pembeni, sogezee pembeni. Njoo hapa. Anajiuliza kwa nini. Wewe ni nani unayeshikilia maisha yake? Sikiliza, hatima yake haiko mikononi mwenu, iko mikononi mwa Yesu. Sikiliza wewe, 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 wewe. Hebu Jackie, nyosha mikono yako nione hapa mwanangu. Naona sasa kuna kaugumu fulani na kaona. Kila anayejaribu kuchafua jina lako ndo anaharibiwa sasa jina lako. Toka ndani yake. Toka kwenye maisha yake. Toka ndani yake. Toka kwenye maisha yake. Baraka alizoziandikisha Mungu zikawe kwake na watoto wake. Huyo alokaa hapo ni nani hapo? Msogeze tu pembeni. Mungu wangu akupe nguvu saizi. Akupe nguvu saizi. Akupe nguvu saizi. Natamka baraka. Baraka ni vita. Ndio maana unaona makanisa ya kirokole watu wengi wanatembea na dala moja blue, nyingine kijani. Ingekuwa ni rahisi kila mtu ameshafika, lakini kwenu mtaendesha magari, kwenu mtafanya biashara kubwa, kwenu mtakuwa washindi. Kama nilivyoshinda na yeye mtashinda hakika katika jina la Yesu. Ayapokea mwanangu. Rabobobosha rabobobosha rabobosha rabobobosha rabobosha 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 rindo rabobosha rabobosha. Hayupo kuchafua. Pokea baraka katika jina la Yesu. Waliokuwa wamekuzuia usifanye, unaanza biashara unashangaa hakuna moyo tena wa kuendelea na hiyo biashara, unaacha. Unaanza hiki, hakuna moyo wa kuendelea na hicho, unaacha. Hiyo ni nguvu ya uharibifu. Unasema ngoja nilime, unalima mwaka mmoja unaacha. Unasema ngoja nifuge, unafuga mwaka mmoja unaacha. Unasema ngoja nifanye hiki, unafanya mwaka mmoja unaacha. Hivyo ni vifungo, hivyo ni vifungo, hivyo ni vifungo. Manake shetani anakupoteza poteza usiwe na kitu cha kufanya mpaka unakuwa na muda fulani we kelele bwana we, mpaka muda fulani unajikuta hauna kitu unafanya. Sasa nyie watumishi wa Mungu, enyi wahubiri wenzangu, Pokeeni upako huu kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa muupokee vizuri vizuri kwa sababu ni mkubwa. Narudia tena, enyi watu wa Mungu, nataka Mungu ayaheshimu maneno mnaozungumza na watu. Namwomba Mungu awaheshimishe katikati ya watu mnaowahudumia, ili mnapotamka neno likaumbe na likafanye kazi. Sasa na mimi ninawatamkia upako ndani yenu katika jina la Yesu. Kama ninavyofanya hapa, mkafanye mara 100 katika jina la Yesu. Msitumie nguvu, bali mkae kwenye maelekezo ya kiupako na watu wakafunguliwe katika jina la Yesu. Mkawafundishe watu wasiweke moyoni mwao mambo yanayowaumiza. Mwafundishe watu wamweke Yesu kwenye mioyo yao. Msiwaumize watu, bali mkawe faraja na mkawe sehemu ya kuwafanya wao washinde katika jina la Yesu. Kuanzia leo mkapokee upako huo. Haya, Joyce, nyosha mikono juu nikuone hapa. Alafu niangalie mbele. Rabobo simama nyuma yake. Robobo. Joyce nataka mimi. Joyce wewe mwenyewe ni kilema hapo. Ndio nataka wewe unyoshe mikono hapa hapo ulipo. Jambo, nyosha mikono yako juu. Nataka niangalie usoni, nisogelee kidogo binti yangu. Yes. Kila nguvu iliyokurudisha nyuma ninaitoa. Naitoa. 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 Naachilia upako unakuja kwako sasa. Uwe tayari kupokea upako huo na nguvu hiyo. Bwana Yesu, nguvu yako iende.
Sante, sante, sante Yesu.
Iende ndani yake.
Sante Yesu.
Roho wa Mungu kamguse, akashinde, asishindwe tena. Natamka kwa mamlaka yako Yesu Kristo wa Nazareth. Haya. Uliyotenda ndani yangu. Mungu mguse, mguse, mguse. Mungu alikuandaa kwa ajili ya kazi kabisa. Leo anatakiwa na moyo mkuu, takiwa na moyo mkuu, moyo mkuu, moyo mkuu, moyo mkuu, moyo mkuu, moyo mkuu, moyo mkuu. Mungu aweke moyo mkuu ndani yako. Unapokuwa mhubiri au Mungu anapokuandaa kuwa mhubiri, unatakiwa na moyo mkuu, ndipo unaweza kufanya kazi ya Mungu. Usipokuwa na moyo mkuu, haya, pokea, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Ninayo sababu, sababu, ninayo Sababu haya, nyosha mikono Joyce, uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Moyo mkuu. Moyo mkuu. Ili uweze kutembea huko duniani inabidi uwe na moyo mkuu. Haya, pokea. Lengo la Mungu ni kutufanya sote tuwe watumishi. Pokeeni watu wa kanisa na watu wa glory ya kitumishi ndani yenu. Hamjaitikia sawa sawa, hawezi kupokea hivyo. Pokeeni roho ya kitumishi ndani yenu katika jina la Yesu.